Haleluya, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Shalom Same TV. Leo upo nami Beatrice Protas katika kipindi chetu cha maombi na maombezi, na ninakukaribisha popote ulipo, unaweza kusogea karibu na kusikiliza na kufuatana na mimi. Na leo tunaenda kusimamia katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Leo tunaenda kumwita Bwana katika kila jambo ambalo limekuwa gumu kwenye maisha yako, lile ambalo hulijui, lile ambalo limeshindikana labda kwa madaktari, kwa washauri mbalimbali. Leo Bwana anasema tumuite naye atatuitikia. Haijalishi ni tatizo ambalo limekuwa la muda mrefu kiasi gani, siku ya leo amesema kwamba tukamwite. Ninakusihi popote ulipo ukasogee, ukaambatane nami katika maombi haya. Weka imani yako kwamba Mungu anaweza kufanya na kutenda hata kama ni gumu kiasi gani. Unaweza kufuatana nami wakati huu ninapoenda kuanza maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mkuu uketie mbinguni patakatifu palipoinuka, wakati huu ninakuinua na kukutukuza Mungu unayetenda mambo ya ajabu mno. Asante kwa ajili ya neema na wakati mzuri ambao umetupatia wanao tena kuja mbele zako katika kuleta yale mambo makubwa ambayo yameshindikana kwenye maisha yetu. Nami wakati huu Bwana ninawainua watu wako hawa ambao Bwana wanasikiliza na kufuatana na mimi katika maombi haya. Ninajua yapo mambo mbalimbali ambayo yanawatesa kwenye maisha yao. Wengine Bwana majeshi hawana furaha wala amani katika maisha yao. Wengine wanatamani kupata msaada lakini hawajapata. Ila wewe Bwana umesema asubuhi ya leo tukuite nawe utatuitika na utatuonyesha yale mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Ninamuinua mama huyu ambaye anateseka muda mrefu kwenye ndoa yake. Mungu wa majeshi, umesema ya kwamba ndoa ni jambo jema na linatoka kwako. Nami ninamuinua mama huyu mbele zako Mungu wa majeshi. Ninawainua wenye ndoa hawa mikononi mwako Mungu uishie mbinguni patakatifu palipoinuka. Yapo mafarakano mengi yanaendelea katika ndoa ya watu wako hawa. E Mungu wa majeshi, wewe hukuanzisha jambo na kuliachisha katikati. Wewe ukilianzisha jambo unalimalizia. Nami ninawainua mbele zako Mungu wa majeshi. Ninaita amani iliyotoweka katika jina la Yesu. Ninaita amani mahali ambapo hapana amani. Ninaita amani katikati ya ndoa hii ambayo haina amani kwa kipindi kirefu, kwa ndoa hii ambayo inaenda kuvunjika muda sio mrefu. E Mungu ambaye umesema wewe ni mfalme wa amani, ninaita amani yako katikati ya ndoa hii. E Bwana, waunganishe tena Mungu wa majeshi. Ile roho ya mafarakano ambayo imeingia katikati ya hii ndoa leo ninainyamazisha kimya kwa mamlaka jina la Yesu. Vile vita na mashindano na mabishano vinavyoendelea katikati ya ndoa ya baba huyu na mama huyu, E Mungu wa majeshi, leo ninatangaza ukomo wa hivyo vita katika jina la Yesu. Ninawainua mbele zako Mungu wa majeshi. Yamkini wamekata tamaa kabisa, yamkini wameshachokana kabisa. Ninaiondoa hiyo roho ya kuchokana kuanzia sasa. Ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. E Bwana, ukainue tena hii ndoa. E Bwana, ukainue tena moyo wa upendano. E Bwana, ukainue tena moyo wa kuto kuchokana. Ninakuita Bwana katikati ya hii ndoa, maana umesema nikuite nawe utaitika. Ninakuita katikati ya watu wako hawa Bwana majeshi. Simama ukiipigania hii ndoa e Bwana. Simama ukiipigania Mungu wa majeshi. Ninaondoa marafiki wabaya wanaosababisha kuvunjika kwa hii ndoa. Ninawatawanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wale watu wanaosimama kwa ajili ya kuinyoshea vidole, wale makuhani wa kipepo wanaotamani hiyo ndoa ivunjike, e Bwana wa majeshi, ninawapeperusha mithili ya makapi mbele ya upepo katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Ninafuta kila maneno ambayo yametamkiwa katikati ya hiyo ndoa ili ivunjike. Ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hayo maneno ya kuvunja hiyo ndoa, yamkini wametamka wenyewe. E Bwana wa majeshi, leo ninakwenda kuyafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa maana neno lako limesema, e Bwana, maneno yao hayatasimama wala hayatakuwa. Nami ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, hayo maneno ya kuisambaratisha hiyo ndoa hayatasimama wala hayatakuwa katika jina la Yesu. Hayo maneno ya kuivunja hiyo ndoa hayatasimama.
Katika jina la Yesu Kristo. Hata kama yamenenwa na makuhani wa kipepo, hata kama yamenenwa na wachawi na waganga, hata kama yamenenwa na miungu ya ukoo wa kwao, hata kama yamenenwa na watu wa kwao, ninayafuta, hayatatimia katika jina la Yesu. Yamkini watu wengine wanaishi na ndoa bandia, ndoa zao wamerithi kutoka kwa wazazi wao. Ninakata hiyo connection kwa mamlaka jina la Yesu. Hiyo connection ninaivunja kwa jina la Yesu. Hata kama wazazi wao wameishi ndoa ya mafarakano, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, hiyo mafarakano ninayaondoa kwa mamlaka jina la Yesu. Hayatasimama katikati ya watoto wako hawa, hayatasimama katikati ya hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Ewe mafarakano, toeka sasa kwa mamlaka jina la Yesu. Achia hiyo ndoa uliokamata, kila mikono ya mapepo, kila mikono ya mizimu ya kwao, ninaipangua katikati ya hiyo ndoa kwa mamlaka jina la Yesu. Ninapangua uwezo wa kipepo, ninapangua uwezo wa majini kwa mamlaka jina la Yesu. Hata kama kuna jini mahaba limeingilia hiyo ndoa ili ivunjike, ninaliharibu kwa mamlaka jina la Yesu. Ewe jini, hauna nafasi kabisa. Ninapangua nafasi yako, ninaondoa kwa mamlaka jina la Yesu, ninapangua kwa mamlaka jina la Yesu kila ina chochote ulichofanya kwenye ulimwengu wa roho ili kuvuruga hiyo ndoa, leo ninakiharibu kwa jina la Yesu. Leo ninasimama kwa nafasi yangu kama kanisa, ninavuruga mipango yako kwa jina la Yesu. Ninazuia uharibifu wako katikati ya hiyo ndoa, ninazuia kwa mamlaka jina la Yesu. Huo uharibifu hautatokea kabisa, huo uharibifu hautasimama kabisa, huo uharibifu kutoka kwenye familia aliyozaliwa, huo uharibifu wa miungu aliyozaliwa, huo uharibifu kutoka kwenye ukoo wa kwao, ninatangaza hautatimia. Ninauzuia kama wa mwana wa Mungu, ninauzuia kwa jina la Yesu, ninauzuia asubuhi ya leo. Ninatangaza hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ya baraka, mafarakano hayatakuwa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Kuvunjika hakutakuwa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Ni ndoa yenye baraka na amani, ni ndoa yenye kumtukuza Bwana, ni ndoa ambayo haitakaa ivunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, ninaita uweza wako. E Bwana, ninaita nguvu yako. Tembea katikati ya hiyo ndoa Bwana, tembea Mungu wa majeshi, tembea, achilia uponyaji kwenye hiyo ndoa, tembea, achilia nguvu kwenye hiyo ndoa, tembea, achilia mamlaka kwenye hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, wakati ninasogea tena mbele zako, ninamuinua mama huyu mjane mikononi mwako. Wewe Mungu umesema ni mume wa wajane. E Bwana majeshi, ukasema asitokee mtu yote wa kumuonea mjane, nami ninainua mikononi mwako Bwana. Tazama wakati mwingine ana mahitaji mbalimbali, tazama wakati mwingine ameachwa na watoto, tazama wakati mwingine ameachwa hajiwezi kabisa, lakini wewe kwa sababu ni mume wa wajane, e Bwana majeshi, ninaomba ukaachilie neema kwenye kila eneo la maisha yake. Ninaomba ukaachilie nguvu na uweza Bwana. Ninaomba ukatembee ukimtetea na kumpigania. Ninaomba ukawe mume kwake Bwana majeshi, kila hitaji analolihitaji Bwana likatimie katika jina la Yesu Kristo. Nami Bwana majeshi, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, kila anayemhukumu, kila anayemwonea, kila anayemdhulumu kwa jina la Yesu Kristo, mjane huyu ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho asifanikiwe kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaita neema yako ya ajabu, ninaita ukapigane nao wanaopigana nao kwa jina la Yesu. Ninaita ushindi wako kwenye kila eneo la maisha yake, ninaita nguvu yako ya ajabu ikatembee kwenye kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninamuinua hata baba huyu Bwana ambaye ni mgane, amefiwa na mke wake, wakati mwingine hajiwezi. E Bwana majeshi, ninaita neema yako. Roho Mtakatifu ukawe mfariji, Roho Mtakatifu ukatembee pamoja na yeye, Roho Mtakatifu ukamwokoe na kumshindia katika vita vyote anavyopitia, yale mahitaji yote anayehitaji Bwana, ninaomba ukamtimizie. Mungu mwenye uweza na nguvu, achilia nguvu yako juu yake, achilia uweza wako juu yake. Tembea Mungu ambaye unaweza kila jambo, wewe ambaye uligawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu, ninaomba ukagawanye bahari iliyokaa mbele ya baba huyu, ninaomba ukagawanye kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo hapana njia pakatokee njia, mahali ambapo hapana mlango, mlango ukaonekane, mahali ambapo pamefungwa Bwana pakafunguliwe, mahali ambapo hazina zake zimefichwa Bwana zikapatikane katika jina la Yesu Kristo. Ninamuinua mikononi mwako Bwana, ninamuinua mikononi mwako Jehova. Huyu baba akapate kupata haki yake, huyu mama akapate kupata haki yake, asiweze kuonewa kabisa, asiweze kudhulumiwa kabisa, asiweze kunyang'anywa kabisa. Tazama wako na watoto wengine, e Bwana majeshi wamebaki mayatima, wanahitaji kupata mirathi yao, lakini wakati mwingine wanadhulumiwa, lakini wakati mwingine Bwana majeshi wanainuka watu katika kuwadhulumu. Bwana, ninawainua mikononi mwako, ninaomba haki yako Bwana majeshi ikatawale kwenye maisha yao, haki yako Bwana ikapatikane, haki yako Bwana ikatembee, haki yako Bwana ikaonekane, watoto wako wakapate haki yao inayowapasa katika jina la Yesu Kristo. Kama wamepeleka hata makesi kule mahakamani, Bwana, ninaomba ukatembee, ninaomba ukaachilie moto wako.
Ninaomba ukasawazishe Bwana, ninapanua mipaka ya kutawala. Kama wamewekewa mipaka wakaishia mahali ambapo hawataweza kupata chochote, ninaipanua kwa mamlaka jina la Yesu, ninaipanua kwa damu ya Yesu, ninakomesha maonevu yao, ninakomesha kwa jina la Yesu, ninakomesha kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, e Bwana, wewe ni baba wa yatima. Ninaomba ukashughulike nao, ninaomba ukashughulike nao Jehova. Wengine wanafukuzwa majumbani, e Bwana, ninaomba ukafanyike kuwa makazi kwao, ninaomba ukaachilie neema kwao, ninaomba ukawape watu sahihi wa kuwalea, ninaomba ukawape watu sahihi wa kuwaongoza, ninaomba ukawape watu sahihi wa kuwatunza. Asiwepo wa kupotea e Jehova, asiwepo wa kuangamia Bwana. Hata walioko kwenye mazingira hatarishi, ninawainua mikononi mwako Bwana, maana unawajua Mungu wa majeshi. Ninawaleta kwako hata watoto wa mtaani walioachwa peke yao pasipo uangalizi, walioachwa peke yao pasipo kutunzwa. E Bwana, ninaomba ukakutane nao. E Bwana, ninaomba ukawe baba kwao. E Bwana, ninaomba ukawe mama kwao. Ninaomba ukawatetee e Bwana, ninaomba ukawe mzazi kwa Jehova. Wengine wanateswa na kwa namna mbalimbali. E Bwana, ninaomba ukaachilie faraja, ninaomba ukatembee Mungu wa majeshi kwa mtoto huyo ambaye anaonewa, kwa mtoto huyo ambaye hana pa kukaa, kwa mtoto huyo ambaye hana pa kulala. Wengine hawana mavazi, wengine hawana chakula. E Bwana, achilia neema yako sasa, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako ikatembee, achilia mkono wako wenye nguvu, ule mkono wako ulio hodari, ule mkono wako usiopunguka, ule mkono wako unaokoa Bwana, ukaokoe Mungu wa majeshi. Maana katika neno lako umesema kila aliitie jina lako ameokolewa. Nami Bwana nalitia jina lako sasa kwa ajili ya watoto hawa ambao hawana pa kukimbilia, ambao hawana mahali pa kukimbilia, ambao hawana mahali pa kukaa, ambao wanateswa kwa namna mbalimbali. E Bwana, ninaomba ukakutane nao. Wengine wamekosa hata mavazi. E Bwana, ninaita neema yako. E Bwana, ninaita mkono wako wenye nguvu, ninaita nguvu yako ikatembee. E Bwana, waangazie kama nuru ya asubuhi, hatima ya maisha yao ikatimie, hatima ya maisha yao ikaonekane. Asiwepo wa kupotea e Bwana, asiwepo wa kuonewa kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninakuita sasa, ninakuita Mungu mwenye uweza na nguvu, hata kwa huyu baba aliyekata tamaa, wakati mwingine ameshindwa kabisa, akitazama hivi haoni njia, akitazama hivi anaona amekwama kabisa. Ni kwa sababu yamkini uchumi umemshinda, ni kwa sababu watoto labda wanamshinda. E Bwana majeshi, namuinua mikononi mwako huyo aliyekata tamaa. Bwana, wewe ni Mungu unayeinua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu, nami ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba ukampe faraja, ninaomba ukamsaidie Bwana. Yamkini wakati mwingine anateswa na majirani, yamkini wakati mwingine anateswa na nguvu za giza. E Bwana majeshi, ninamuinua mikononi sasa, ninamuinua kwako Jehova. Huyu mama anayenitazama, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho kila aina mamlaka za giza, kila aina roho za giza zilizokamata kwenye ulimwengu wa roho, zinazodharikisha maisha yao, ninazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu, ninazinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu. Kila falme za mamlaka zinazoinuka juu yao ili kushindana na maisha yao, ili kupigana na wao kwenye kila eneo la maisha yao, labda ni kwenye uchumi. E Bwana majeshi, ninaita ule moto wako ulao, na umesema neno lako ni moto, tena we ni moto ulao. Ninaita huo moto ukateketeze mateso, ukateketeze balaa, kila chochote kinachoinuka juu yao kinyume kikateketee kwa jina la Yesu. Kila mishale adui aliyoelekezea kwao ikawe ubutu kwa jina la Yesu. Mwingine anateseka, yamkini wako wawili kwenye ndoa, e Bwana majeshi, lakini wakati mwingine baba hawezi kuinuka na kufanya kitu, mama anaona kwamba amekuwa na mzigo peke yake. E Bwana majeshi, ninaita nguvu ya kumfungua huyo mwanaume aliyefungwa fahamu, akafungwa akili, akafungwa mawazo na utayari wa kuinuka na kwenda kutafuta kitu. E Bwana, ninamfungua sasa, ninamfungua huyo mwanaume kwa jina la Yesu aliyeshindwa kukaa kwenye nafasi yake kama kichwa kwenye familia. Ninafungua fahamu zake, ninafungua akili yake. Kama amefungwa na minyororo, ninakatakata kamba, kila kamba za kuzimu, kila mashere ya kuzimu, ninakatakata minyororo iliyomfunga kwa jina la Yesu, akaachiliwe huru sasa, akaitambue nafasi yake kama baba kwenye familia, akaitambue nafasi yake, akasimama kwenye nafasi yake. Rabasaka koriama yekesete rabasaika rikosaka koriama sete iko raba kuriama narabo. Ninaita moto, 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 moto wa damu ya Yesu, ukafungue fahamu, ukampe utayari, ukafungue moyo, ukafungue mawazo, ukafungue akili. Kila kilichofungwa ndani yake ninatangaza kikaachilie. Kamba za shaba ninazikatakata kwa moto. Kila chochote alichotamkiwa akiwa mdogo kwamba akiwa mtu mzima huyu hataweza kujishughulisha, kwamba akiwa mtu mzima huyu hataweza kufanya chochote, ile nyota yake Iliyoibiwa leo ninairejesha kwa jina la Yesu, ninairejesha kwenye ulimwengu wa roho, ninairejesha kwa damu ya Yesu, ninarejesha kwa jina la Yesu kila chochote kilichoibiwa ndani yake, ujuzi wa kufanya kazi ili apate kitu, ninarejesha kwa jina la Yesu. Ninakataa maisha bandia ndani yake, ninakataa kwa jina la Yesu. Hayo maisha bandia ninayaondoa, hayana nafasi kwenye eneo la maisha yake, ninayapiga kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyekaa kwenye maisha ya huyo baba, leo unang'oka kwa moto. Imeandikwa, mpingeni shetani na hatawakimbia. Leo tunakupinga kwa jina la Yesu. Hatakuwa tena mzigo kwa huyo mwanamke, hatakuwa tena mzigo kwa hiyo familia, hatakuwa tena mzigo kwa jina la Yesu. Wakati mwingine anateswa na ulevi, wakati mwingine anateswa na tabia za uzinzi, ninapiga hizo roho kwa jina la Yesu, ninapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia huyo mwanaume uliyekamata adui, achia kwa moto, kwa damu ya Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaita moto hapo alipo, ninafungua kifungo hicho cha uzinzi, ninakifungua kifungo cha ulevi. Wakati mwingine analewa, anashindwa hata kuhudumia familia, ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninapiga hiyo roho ya ulevi inayosababisha mafarakano kwenye ndoa, ninaipiga kwa damu ya Yesu. Haitakuwa na nafasi, haitakuwa na mamlaka. Ninainyang'anya uweza, ninainyang'anya nguvu, ninainyang'anya mamlaka. Ewe adui, mwachie sasa, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu. Ninakupiga ewe roho uliyetoka kwa wazazi, ninakupiga ewe roho unayeambatana na wazazi wake ukafuatana na yeye, ninakupiga kwa moto, ninakupiga kwa damu ya Yesu, ninakurudisha ulikotoka, utarudi kwa jina la Yesu. Huyu hatafanana na nyie, huyu hatakuwa kama nyie, huyu hatakuwa kama nyie. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninamtofautisha kati yenu na yeye, ninamtofautisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaita moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu ukatembee, moto wa damu ya Yesu ukapite, moto wa damu ya Yesu ukapite. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa mzigo kwenye familia, ninaita moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu ukavuruge kila chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hayo mapando aliyopandiwa, wakati mwingine ni mapando ya kiburi, wakati mwingine ni mapando ya kutokusikiliza ushauri, ninayapiga kwa damu ya Yesu. Hayo mapando yakang'oke, yakaharibike. Hayo mapando yanayosababisha kuvurugikiwa kwa ndoa, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, saa inakuja wakati kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kwa damu ya Yesu hayo mapando ya uharibifu, hayo mapando ya giza, hayo mapando ya kichawi, ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwa moto, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa, hayatasimama, hayatakuwa katikati yake tena, hayatamfuatilia tena, hayatafuatilia maisha yake. Ninatangaza leo mwisho, ninamkomboa kutoka kwenye mateso, ninamkomboa kutoka kwenye vifungo, ninamkomboa kutoka kwenye laana, ninamkomboa kutoka kwenye balaa na mikosi. Wakati mwingine ametamkiwa maneno, kila anachokifanya kisionekane wala kisishikike. Wakati mwingine akianzisha biashara hii anaiacha nusu, anaenda biashara nyingine. Wakati mwingine hafanikiwi kabisa. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, hiyo roho ya kufanya vitu na kuacha nusu nusu, ninaipiga kwa jina la Yesu. Haitakuwa katikati yenu, haitasimama kwenye maisha yenu. Ewe roho toeka sasa, ewe mzimu toeka, ewe pepo toeka, hautakaa kwa wana wa Mungu. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Toeka kwa damu ya Yesu. Lazima uondoke kwa moto, unaondoka kwa moto. Achia nafsi zao, achia maisha yao. Wakati mwingine wanaendeshwa na roho ambazo hawaelewi ni kitu gani, wanafanya vitu ambavyo hawavielewi. Baadaye wanakuja kunung'unika kwamba kwa nini nimefanya kitu hiki, labda wakati mwingine sio mimi. Ninaipiga hiyo roho ya kuendesha watu wasijitambue, ninaipiga kwa jina la Yesu. Haina nafasi kabisa. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Lazima hao watu waachiliwe. Hao watu ni watu wa Bwana, maana imeandikwa yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninaita moto kwenye ulimwengu wa roho ukaachilia hao watu kwa jina la Yesu, waliokamatwa na vifungo mbalimbali, walioteswa na vifungo mbalimbali, wengine wana magonjwa ya kufisha. Ninaita moto kwenye ulimwengu wa roho, ninaita moto kateketeza hao magonjwa. Yamkini wakati mwingine yupo aliyoko hospitalini sasa, ninaita moto pale hospitalini, ninaita uponyaji pale hospitalini. Imeandikwa kwa imani tutabandika mikono kwa wagonjwa nao watapata afya. Nami ninabandika mikono kwa imani kwa yeyote aliyoko hospitalini, ninaamuru afya ikatokee kwa jina la Yesu. Ninaamuru afya ikatokee kwa damu ya Yesu. Mahali ambapo pana ugonjwa ambao daktari amesema haimefika mwisho, haponi tena, ninaita moto wa uponyaji, ninaita moto wa uponyaji, ninaita nguvu ya uponyaji ikafika hapo hospitalini ikaleta uzima tena kwa jina la Yesu. Rabasaka koria masaya riko saka koria masete rabasai imo saka koria masete rabakuria riko saka koria mamasaya ikoria masete rabakuria mana rabosika Riko saka koria masete rabasai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. E Bwana majeshi, wakati huu ninawainua vijana wote wanaendesha bodaboda mikononi mwako, ni watoto wako Mungu wa majeshi. Wakati mwingine Jehova adui anakuwa anawavizia, nami ninaita ulinzi unaotoka kwako Bwana, ninakusihi ukawalinde. Achilia mkono wa ulinzi unaotoka kwako, achilia malaika zako akawalinde barabarani wanapokuwa wanaendesha, barabarani wanapokuwa wanatembea. Wakati mwingine roho ya mauti inakuwa inawapumbaza Bwana, wanakuwa hawajielewi kabisa, wanaingia wakati mwingine kwenye ajali. Nami ninasimama kama mwana wa Mungu, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, ninainyamazisha hiyo roho ya ajali. Ewe roho ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo, hauna mamlaka kabisa, ninakunyamazisha kimya. Achia vijana kwa jina la Yesu, achia watu kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha roho ya mauti inayotembea kwenye ulimwengu wa roho ili kusababisha ajali, labda ni kuendesha bodaboda, hata kama ni kwa wanaosafiri kwenda mikoa mbalimbali. Ninaipiga hiyo roho ya mauti. Mauti hauna nafasi kabisa, hao watu watasafiri salama. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye anga lote kwa jina la Yesu, kwenye barabara zote wanazopita, kwenye magari yote naachilia damu ya Yesu. Kila aina ya ajenti aliyetumwa kwa ajili ya kutoa kafara za damu, leo ninaachilia moto wa damu ya Yesu kwenye magari yote kwa jina la Yesu, ndani ya barabara zote, hata kwa waenda kwa miguu, wanaendesha baiskeli, wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti. Mauti kwa njia ya ajali, ninakupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakuwa na nafasi, hautaweza kuwakamata watu wao. Ninanyamazisha kimya, ninanyamazisha kimya, ninakunyang'anya uwezo, ninakunyang'anya mamlaka, ninakunyang'anya nguvu, ninakuseta chini kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, silaha zetu zina nguvu katika Bwana, hata kuangusha ngome na kila kijiinuacho kinyume na elimu ya Bwana majeshi. Nami ninasimama na silaha yenye nguvu, ninasimama na silaha yenye uweza, ninaipinga roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, ninakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakuwa na nafasi katikati ya watu hao. Ninakunyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mauti mahospitalini, ninanyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Rabasaka yekesete rabasaika riko saka koria masaya rimo saka koria masika koria masete rabakuria mana rabosaya. E Bwana, ninaita uponyaji wako, ninaita ushindi wako Bwana, ninaita mamlaka yako Bwana. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, kila aliyeko na mateso, kila aliyeko na shida mbalimbali, kila aliyeshindwa kwa namna mbalimbali, ninatangaza ameshinda kwa damu ya mwana-kondoo, ameshinda kwa damu ya Yesu. Yamkini ni watoto wamekushinda, ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Hao watoto hawatakushinda tena, hao watoto hawatakuwa wabaya tena. Wakati mwingine wamekuwa wakikunyanyasa, wakati mwingine umewazaa peke yako, umewapa elimu ukawatunza vizuri, lakini sasa wamekusahau. Ninaita neema ya Bwana kukumbukwa ewe mama, ninaita neema ya Bwana kukumbukwa ewe baba. Hautasahaulika tena na watoto wako, hautasahaulika tena kwa jina la Yesu. Ewe mtoto popote ulipo, ninatangaza mkumbuke mzazi wako. Ewe mtoto popote ulipo, ninaachilia roho ya kuwakumbuka wazazi wako, ninaachilia roho ya kukumbuka ulipotoka, ninaachilia roho ya kukumbuka walipokutoa kwa jina la Yesu Kristo. Rikosaka koria masete rabasaka koria masaika rimosaka koria masete rabakuria rikosaka koria masete rabasai imosaka koria masete rabakuria. Ninaita neema ya Bwana kwa watoto hao, watoto ambao wamesahau watakuja nyumbani kabisa. Wakati mwingine wamekamatwa na wanawake, wakati mwingine wamekamatwa na ulevi. Ninaita neema kuwakumbuka wazazi, wazazi waliowatunza kwa muda mrefu, wazazi waliowatoa mbali sana. Ninaita neema kuwakumbuka sasa, ninaita neema kuwakumbuka sasa. Ewe mtoto, kumbuka kwa jina la Yesu. Nina reset mawazo aliyofanywa vibaya, nina reset hayo mawazo akageuke kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya kugeuka, ninaachilia nguvu ya kugeuka, ninaachilia neema kugeuka kwa mtoto huyo sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, ninawainua watu wako mikononi mwako. Wewe unawajua vyema Jehova, maana ni watu wako Mungu wa majeshi, na umesema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hapana jambo lolote usiloliweza. Kila neno linawezekana kwako Bwana, hata liloshindikana kwa namna gani. E Bwana, tazama hii familia ambayo wakati mwingine wametafuta mtoto kwa muda mrefu lakini hawapati. Lakini Bwana majeshi, ninajua wewe unaweza kutupatia mtoto kwa sababu wewe ndio muumbaji.
Nami ninaita neema kwa mtoto huyu, ninaita neema kwa ajili ya mtu huyu akapate mtoto kwa jina la Yesu. Ninaita neema ya kupakata mtoto tena kwa jina la Yesu. Hata kama amezunguka kwa waganga muda mrefu, hata kama ameenda ametembea umbali mrefu akitafuta suluhisho, wakati mwingine mawifi wamemkataa, wakati mwingine vita vimeinuka, wakwe hawamtaki kwa sababu hana mtoto, wakati mwingine mume hamtaki kwa sababu hana mtoto. Ninaita neema ya uzao kwa dada huyu Bwana. Ninaita neema ya uzao kwa baba huyu Bwana. Ninaita neema ya uzao kwake Mungu wa majeshi. Ninafungua tumbo lililofungwa. Ninafungua kwa mamlaka jina la Yesu. Kama ulivyofungua tumbo la Sara, ukafungua tumbo la Hana, ninafungua tumbo lake sasa. Ninatangaza akapate mtoto. Ninatangaza akapate mtoto. Baba, pokea mtoto. Pokea kama alivyopokea Hana, hata kama miaka imeenda kama Sara. Ninatangaza pokea mtoto. Imani yako ndio itakayokuponya. Pokea kwa jina la Yesu. Ninaita neema kupakata. Ninaita neema kupakata. Ninaita neema kupakata sasa katika jina la Yesu Kristo. Nawaleta kwako vijana hawa ambao Bwana majeshi hawana ajira, wamehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta ajira. Wakati mwingine wametembea na vyeti vyao, kila wanapoenda hawana mwelekeo, wanakosa ajira. E Bwana wa majeshi, ninawainua mikononi mwako sasa, maana Mungu wa majeshi najua unaweza, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Ninaomba ukawasaidie Mfalme, ninaomba ukawasaidie e Bwana, achilia kibali chako kwa dada huyu ambaye anatafuta ajira, kwa baba huyu anatafuta ajira. Wakati mwingine wameingia maofisi mbalimbali, lakini Bwana wamekataliwa kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine vyeti vyao vina vigezo kabisa. E Bwana, ninaita kibali cha kazi kwa huyu ambaye hana kazi. Ninaita kibali cha kupata ajira. Ninaita kibali e Bwana wa majeshi, achilia kibali chako Mfalme. Kila anapotembea e Bwana kang'ae, kila anapotembea e Bwana akakubalike. Ninaachilia roho ya kukubalika, kila aina ya roho ya kukataliwa ninaikataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukataliwa haitakuwa kwenye maisha yake, ninaipinga kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukataliwa haitakuwa sehemu ya maisha yake. Ninakukataa roho ya kukataliwa, ninakukataa kwa baba yule, ninakukataa kwa mama yule, ninakukataa kwa kijana huyo, ninakukataa kwa jina la Yesu. Achia hatma za maisha yao, achia kwa jina la Yesu. Leo ninakuamuru achie. Umemshika kwa muda mrefu, umemkamata kwa muda mrefu, achia kwa jina la Yesu. Wakati mwingine akipata hela ajui anakozipeleka, hazijulikani zinakoenda. Ninakataa mifuko iliyotoboka, ninakataa kwa jina la Yesu. Kila roho ya chuma ulete, kila roho yoyote ambayo inakula fedha zake, wakati mwingine fedha zake zinaliwa kwa njia ya magonjwa, ninapinga kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna nafasi adui, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu. Achia fedha ya baba huyo, achia fedha ya huyo mama, achia fedha ya huyo kijana, achia fedha ya huyo binti. Leo naachia kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia hicho kipato ulichokamata, achia kwa mamlaka jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Ninawainua mikononi mwako Bwana, ninawaleta mbele zako Mungu wa majeshi, wewe unayeweza kushindana na wanaoshindana nao, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawanyamazisha kimya maadui zao popote walipo, ninawanyamazisha kimya. Ninafunga vinywa vya simba wanaonguruma juu ya maisha yao, wanaonguruma juu yao, wanaopita mbele yao wakati wanapoenda kutafuta ajira. Ninawanyamazisha kimya, ninafunga vinywa vya dubu kwa jina la Yesu Kristo. Adui, achia watu uliokamata, achia kwa mamlaka jina la Yesu. Ewe adui uliyeka kwenye ofisi yoyote unaoleta giza kwa huyo mtu, ninakupinga, toeka kwa mamlaka jina la Yesu. Toeka, achia njia ya huyo mtu, toeka, achia njia yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho kila mawe yaliyowekwa mbele yake, kila bahari iliyowekwa mbele yake ili mgarikishe, leo ninaikausha kwa moto, ninakausha mito, ninakausha bahari, ninakausha kila chochote kilichowekwa mbele yao ili wasione chochote, ili kila wanapoenda wakataliwe. Ninakausha kwa damu ya Yesu, ninakausha kwa jina la Yesu. Ninapangua kila chochote, kila aina ya milima, kila aina ya miiba, kila aina ya vikwazo vilivyowekwa mbele yao, ninavipangua kwa jina la Yesu. Kila aina ya safu za mashetani zilizojipanga kwenye ulimwengu wa roho, yamkini miungu ya kwao na mizimu ya kwao imeapa kwamba hakuna mtu wa mahali hapo atakayepata kazi, atakayeajiriwa popote. Ninapinga kwa jina la Yesu, ninapinga kwa damu ya Yesu, ninapinga kwa jina la Yesu. Ninavunja kila aina madhabahu, madhabahu zinazoambatana na wao, madhabahu zozote zile ninaziangusha kwa moto. Vunjika hiyo madhabahu, madhabahu iliyotolewa kafara, ukatolewa sadaka aina yoyote, ukaapa kwamba utamfuatilia.
Huyo dada, ukaapa kwamba utamfuatilia huyo kaka, ninakuvunja kwa moto, ninakuvunja kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya ukoo, vunjika, achia huyo mtu, achia ajira yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama umeapa kwamba akipata ajira lazima fedha yake utaikamata, ninapinga hicho kiapo chako, ninakivunja kwa damu ya Yesu. Uliapa kwa miungu, ninavunja kiapo chako. Ukaapa kwenye anga, ninavunja kiapo chako. Ukaapa kwenye ardhi, ninavunja kiapo chako. Ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Hautaweza kuwakamata, hautaweza kuwazuia, hautaweza kuwashikilia. Ninagawanyisha kila chochote kilichokaa mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaita neema ya kazi, ninaita neema ya kazi e Bwana, ninaita neema ya ajira e Bwana, hata kama ni biashara nataka anzishe, ninaita neema e Bwana majeshi, ninaita neema kuanzisha hiyo biashara, ninaita neema kuanzisha e Bwana, ninaita neema ya Mungu wa majeshi, ninaomba katembee pamoja na wao, ninaomba kawezeshe e Bwana, ninaomba hata kwa wale ambao e Bwana wana madeni, yamkini wakati mwingine amekopa mkopo akaanzisha biashara, lakini biashara inakufa na yeye anakata tamaa, wakati mwingine anatamani kujiua. Ninakataa hiyo roho ya kujiua kwa sababu ya madeni, ninakataa roho ya kujiua kwa sababu ya madeni. Ewe roho, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kufilisika, ng'oka kwa jina la Yesu. Achilia watu wa Mungu, achilia maisha yao, achilia kwa jina la Yesu. Leo lazima unaachilia, ninakupangua kwenye njia yake. Hautakaa kwa huyo baba, hautakaa kwa huyo mama, hiyo biashara itafilisika, hiyo biashara haitakufa. Mauti kwenye biashara ninakunyamazisha kimya. Mauti kwenye biashara, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu. Achilia uhuru wa huyo mtu, achilia uhuru wa huyo mtu. Ninatangaza waachilie, ninatangaza waachilie, ninaamrisha waachilie. Ng'oka, achilia biashara yake, ng'oka, achilia kwa jina la Yesu, ng'oka, achilia kwa damu ya Yesu. Hata filisika huyo, hata kama mashetani wameapa, ninavunja hivyo viapo vya mashetani kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara itastawi, hiyo biashara itaendelea, hiyo biashara itakuwa, hiyo biashara haitakufa, hiyo biashara haitakufa kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana majeshi, ninaomba hata kwa wale ambao wametuma posti za maombi ya kusoma, e Bwana majeshi, vyuo mbalimbali, wakati mwingine hawajapata hizo nafasi, nami ninaomba hizo nafasi kwa ajili yao. Yamkini wanatamani wajiendeleze kwa namna mbalimbali. E Bwana, ninaitoa nafasi Jehova, kile ina chochote kilichokaa mbele yao ili kuzuia hizo nafasi, ninapangua kwa jina la Yesu, ninapangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila chochote kilichokaa mbele yao, e Bwana, ninaking'oa leo, kikaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia njia ya huyo mwanamke, achia njia ya huyo mwanaume, achia njia ya huyo kijana, achia kwa jina la Yesu. Hata kama umemkalia muda mrefu, leo ninatangaza ukamwachie, hautakuwa sehemu ya maisha yake, hautakuwa kwenye maisha yake. Ninakupinga na uharibifu wako, ninaondoa giza lako kwenye maisha yake, ninakuondoa giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwachie kijana asome, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Yamkini wakati mwingine akitaka kwenda masomoni anakutwa na ugonjwa, ninampinga huo ugonjwa. Ewe roho ya ugonjwa unayezuia hatima yake, leo ninakuondoa, hautamkamata. Kila upinzani wa kila namna, wakati mwingine ni upinzani wa kukosa ada, ninaupangua kwa jina la Yesu. Ng'oka mbele ya mtu, utakaa, hautakaa kwa damu ya Yesu, hautakaa kwa jina la Yesu. Ninataka sasa kushughulika na roho ya madeni inayowatesa watu, ninaipiga roho ya madeni, madeni popote ulipo, ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya nafsi ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ninakupinga ndani ya kijana huyo, madeni hauna nafasi. Roho ya madeni ninakupiga, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Mwachilie huyo mtu, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Hautakuwa kwenye maisha yake, hautasimama mbele yake. Ninakung'oa kwa damu ya Yesu, ninakuondoa kwa damu ya Yesu, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto juu yako, ninaachilia radi juu yako, ninaachilia tetemeko juu yako. Hautasimama kwenye maisha yake, hautasimama kwa jina la Yesu, hautasimama. Ewe mauti kwa njia ya madeni, ninakupiga kwa jina la Yesu. Huyo mtu atakufa na madeni, huyo mtu atajiua kwa sababu ya madeni. Ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Popote alipo mtu anayeteseka, ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, madeni haya yakaondoke, madeni haya yakatoeshwe, madeni hauna nafasi. Achilia watu kwa jina la Yesu, achilia watu kwa damu ya Yesu. Roho ya madeni ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa sasa kwa jina la Yesu. Saa yenyewe ndio hii imefika. Ninang'oa ile pando ndani ya mtu, ninang'oa kwenye maisha yake, ndani ya hiyo familia, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Achilia hao watu, achilia hiyo familia, achilia hiyo jamii, achilia kwa jina la Yesu, achilia huyo mwanamke, achilia huyo mwanaume, achilia kwa damu ya Yesu. Kila aina ya roho ya kuwa kichaa kwa sababu ya madeni ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaiharibu kwa moto, ninaiteketeza kwa moto. Adui, achia watu wa Mungu, achia kwa damu ya Yesu. Mahali popote ulipojificha, leo ninakuja kwa moto, ninakuteketeza kwa jina la Yesu. Ninapita mpaka mahali pa sirini ambapo umejificha, ninaachilia radi za moto. Lazima mwachie huyo mtu, lazima mwachie kwa jina la Yesu. Haya mateso ni mwisho, ni mwisho wa mateso, ni mwisho wa maonevu. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi kwa watu, ninatangaza kuwekwa huru kwa watu, ninatangaza uzima kwa hao watu, ninatangaza uponyaji kwa hao watu. Hawatateswa tena kwa njia ya madeni, hawatateswa tena kwenye uchumi wao, hawatateswa tena kuhangaika kutafuta kazi. Leo mlango umefunguliwa, maana Bwana amesema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, yale ambayo yamekuwa magumu ya kukutesa kwa muda mrefu. Leo Bwana anaenda kukuitikia, anaenda kufungua mlango pasipokuwa na mlango, anaenda kuonyesha njia pasipokuwa na njia. Waliokutesa kwa muda mrefu, leo Bwana anaenda kuwatawanya. Ninaomba na mtu ambaye anateswa na uchawi na uganga, ninaomba naye kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaita moto kwenye ulimwengu wa roho, ninaita radi kwenye ulimwengu wa roho. Imeandikwa kuna uchawi wala uganga juu ya Israeli na Yakobo. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, ewe uchawi uliokamata mtu, toeka kwa jina la Yesu. Ninafungua vifungo vya kichawi, ninafungua vifungo vya uganga, ninafungua kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Adui mwachie sasa, mwachie kwa jina la Yesu. Kila aina ya maonevu ninayapinga kwa moto. Kila mchawi aliyoko popote anayemwagia mtu ambaye naomba naye sasa, ninaita radi ya moto juu yake, ninaita tetemeko juu yake, ninaita hasira ya Bwana juu yake, ninaita kisasi cha Bwana juu yake. Lazima adui mwachie huyo mtu. Ewe mchawi toeka, achia maisha yake. Unawaloga watoto usiku, wakati mwingine unawanyoa mpaka nywele. Ninaita moto kwenye ulimwengu wa roho, ninapiga uchawi wa mafundo, ninapiga kila aina uchawi, ninapiga kila aina uganga, ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia radi kwenye ulimwengu wa roho. Adui lazima uachie watu, ninaachilia moto, moto, moto. Kila chochote nilichokipanga mkakifanya kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kichawi, ili kumfunga huyo mtoto, ili kumfunga huyo baba, ili kumfunga huyo mama, ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Hicho kifungo kikaachilie, hicho kifungo kikaachilie. Imeandikwa, nimepewa mamlaka, kila nitakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, nami ninafungua kwa damu ya Yesu. Fungo kwa vifungo vya kichawi, leo ninaachilia moto wa kumfungua, leo ninaachilia nguvu ya kumfungua popote alipo kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa kumfungua, ninaachilia moto wa kumfungua. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Huo ugonjwa wa kichawi funguka kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mtu sasa, mwachie huyo mtu kwa jina la Yesu, mwachie huyo mtu kwa damu ya Yesu. Hayo mateso kwa njia ya kichawi ninayapiga kwa jina la Yesu, ninayatosha yakaondoke, yakamwachie huyo mtu, yakaondoke kabisa, yakamwachie huyo mtu. Yaliyokaa kwenye biashara, yaliyokaa mahali popote, kwenye familia, ninaachilia moto, moto kwenye familia, familia ambayo ina magomvi, familia ambayo ina mafarakano, familia ambayo hawaelewani, baba mama na watoto, shangazi na wajomba, ninaachilia moto kila aina ya mafarakano, roho ya kutokuelewana, roho ya chuki na visasi, achilia familia kwa jina la Yesu, achilia nyumba kwa jina la Yesu. Adui aliyeshikilia hiyo nyumba, ninaachilia moto wa damu ya Yesu juu yako, achilia hiyo familia sasa, lazima uondoke kwa moto leo, lazima uondoke. Ninaachilia moto juu yako, ninaachilia moto juu yako. Amani lazima ipatikane, maisha bandia ninaiondoa, hiyo familia itapatana, hao watu watapatana, hiyo chuki ninaiondoa, hiyo chuki ninaitawanya kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kupatana, ninaita roho ya upatanisho, ninaita roho ya maelewano, ninaita roho ya umoja, ninaita roho ya nguvu, ninaita roho ya kuelewana kwa jina la Yesu Kristo. Baba na mtoto wakapatane, mama na baba wakapatane, mama na watoto wakapatane, mawifi na wajomba wakapatane, kila mtu akapatane. Ninakataa mafarakano. Ewe familia uliyejaa na mafarakano, leo ni siku ya Bwana, lazima ufunguke, lazima uachiliwe huru, lazima ufunguliwe, lazima uachiliwe huru. Ninatangaza uhuru wako, ninatangaza kuachiliwa, ninatangaza kuwekwa huru. Imetosha kukaa kwenye utumwa, imetosha kukaa kwenye mateka. Leo ni wakati wa kuwekwa huru katika jina Kristo. Ninaita uhuru wako, ninaita uhuru wako, ninaita uhuru wako, ninaita kuwekwa huru. Sasa ni wakati wa uponyaji. Lazima upone familia, lazima uwekwe huru. Wakati mwingine mmehangaika kusuluhisha, mmepeleka mpaka mahakamani ili kuweka suluhisho, lakini suluhisho halikupatikana. Leo ninatangaza suluhisho ni Yesu pekee. Yuko sasa na wakuinua mbele za Bwana. Yesu akalete suluhisho kwenye kila eneo la maisha yako. Yesu akalete suluhisho, Yesu akawapatanishe, Yesu akalete patanisho kwa kutumia ile damu yake. Ninatangaza patano kwa kutumia ile damu yake. Ninatangaza ushindi kwa kutumia ile damu yake. Ninatangaza umoja. Mafarakano utasimama, mafarakano utakaa, mafarakano ninakuondoa. Kila silaha anayotumia kwa ajili ya kuwafarakanisha haitasimama wala haitakuwa, katika jina la Yesu Kristo. Haitasimama wala haitakuwa. Ninainyang'anya uwezo, ninainyang'anya nguvu, ninainyang'anya mamlaka, ninaiponda kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninainua watu wa mikononi mwako, ni watu wako e Bwana majeshi. Ninaomba neema yako ya ajabu juu yao, ninaomba nguvu ya ajabu juu yao. Tembea na watu wako e Bwana, waponye Mungu wa majeshi. Achilia neema ya uponyaji juu yao, achilia nguvu ya uweza juu yao, achilia mamlaka yako juu yao, achilia ushindi juu yao. Hata kwa hawa ambao Bwana ni binti huyu na kijana huyu wanatamani kupata wenza, wakati mwingine anaona muda umeenda, umri umeenda kabisa. Leo ninamuinua mikononi mwako e Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninamuinua mikononi mwako dada huyu ambaye amekata tamaa kabisa. Ninaita mwanaume wake popote alipo, kama yupo mashariki, kama yupo kusini, kama yupo magharibi na kaskazini, ninamwita akamjilie kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwita akamjilie popote alipo kwa jina la Yesu. Ninaita akamjilie kwa damu ya Yesu Kristo. Adui hauwezi kumfunga tena, huyo ataolewa na atapata watoto. Hicho kifungo cha kutokuolewa ninakikatakata kwa jina la Yesu, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Hata kama mizimu imeapa, hataolewa kama ndugu zake, hataolewa kama wazazi wake, hataolewa, atazaa tu nyumbani. Ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu, ninaipiga kwa damu ya Yesu. Huyo atapata wa kwake, huyo atakuwa na nyumba yake, huyo atakuwa na familia yake, huyo atatunza watoto wake, na wala hawataachana kamwe. Hata kama adui amesema ya kwamba hata akiolewa utamfuatilia kwenye hiyo ndoa, ninakupiga kwa jina la Yesu. Ninaweka uzio wa moto, hautamuona kabisa, hautaweza kumfuatilia. Ninaweka radi ya moto, ninamvisha silaha za Bwana, hautaweza kumfuatilia. Ukimfuatilia utapigwa, ukimfuatilia utaangamia katika jina la Yesu. Ninamuinua hata huyu kaka ambaye anataka mwenza, e Bwana, ninaomba Bwana majeshi ukampatia anayetoka kwako, msaidie Bwana majeshi. Ninafungua kifungo ambacho amefungwa cha kutokupata mke kwa jina la Yesu Kristo. Ninakifungua kwa damu ya Yesu. Hicho kifungo kikaharibike, hicho kifungo kikavunjike, hicho kifungo kikapotee. Kifungo hicho hakitakaa kwenye maisha yake, ninakipiga kwa jina la Yesu. Chini ya moto wako Bwana, chini ya uweza wako Bwana, chini ya neema yako Bwana, waponye watoto wako, wavushe e Bwana. Achilia neema yako ya ajabu, achilia nguvu ya uponyaji kwa kila anayenitazama, kwa kila anayenisikiliza, mwenye shida mbalimbali, aliyeshindwa kabisa, mwingine amekata tamaa, muinue tena e Bwana, mpe faraja ya moyo. Mwingine anatamani ajiue, e Bwana majeshi, muonyeshe kwamba wewe ni baba kwake, wewe ni mume kwake, wewe ni kimbilio kwake, wewe ni msaada na nguvu utakayeonekana kwake wakati wa mateso. Usimwache akaangamia, usimwache akapotea, usimwache akavunjika moyo. Muinue aliyevunjika moyo, muinue aliyeinama kabisa, aliyeona kabisa nimeshindwa. E Bwana majeshi, wewe ni Mungu unayeweza kila jambo, wewe ni Mungu unayeweza, uliyepiga mwamba maji yakabubujika. Unaweza ukapiga mwamba maji yakabubujika kwa dada huyu anayenitazama, unaweza ukapiga mwamba maji yakabubujika kwa baba huyu, unaweza ukapiga mwamba maji yakabubujika kwa mama huyu na kijana huyu. Onekana sasa Bwana, onekana ukitetea watu wako, maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hujawahi kushindwa na jambo lolote. Kila mwenye mwili ni mtu wako Bwana, nami ninawainua kwako sasa. Ninaomba Bwana ukaonekane, ninaomba Bwana ukatembee. Mwenye vifungo mbalimbali Bwana vikafunguke sasa, vikaachilie sasa, maisha yao yakapate kuwa huru, uhuru wao Bwana ukapatikane. Aliyefungwa kwa namna mbalimbali, waliofungwa miaka Mingi, aliyefungwa hajitambui, aliyefungwa fahamu na akili. E Bwana, ninaita neema kufungua fahamu zake, ninaita neema kufungua akili yake, ile hali ya kuto kujitambua akajitambue sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa maana utaenda kutenda. Ninaamini Bwana utaenda kumjibu mama huyu, utaenda kumjibu baba huyu, utaenda kumjibu hata kijana na binti huyu. E Bwana, ninajua Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu mwenye uweza na nguvu, na umesema tukuite utatuitika. Tumekuita e Bwana, tunaamini umetuitika Mungu wa majeshi, na utaenda kutuonyesha yale mambo makubwa na magumu ambayo yalitushinda kipindi cha nyuma. Utaenda kutuonyesha na kufanya njia pasipo na njia. Nami ninakushukuru Bwana, asante kwa maana utafanya, asante kwa maana utajibu, maana umesema e Bwana unajibu zaidi ya tuombayo na tuwazayo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nami ninakuinua kwa sababu umeenda kutenda, nami ninakubariki kwa sababu unajibu kwa moto, wala hauzuiliwi e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa umetukuka, asante kwa kuwa umeinuliwa. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, ninakushukuru kwa maombi yetu ya siku ya leo. Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza. Ninaamini Bwana anaenda kutenda yale ambayo yalikuwa yameshindikana kwenye eneo la maisha yako, na tarajia majibu makubwa kutoka kwa Bwana. Ninapenda kukukaribisha kwenye ibada zetu. Tuna ibada katikati ya wiki. Siku ya Jumatano tunakuaga na ibada ya maombi na maombezi saa 10 kamili, na siku ya Alhamis tunakuwa na Bible study saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni, na siku ya Jumamosi tunakuaga na maombi na maombezi saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni. Pia siku ya Jumapili tunakuaga na ibada tatu. Ibada ya kwanza ni ibada ya Kiingereza ambayo inafanyika saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili. Ibada ya pili ni ibada ya wanafunzi na maandiko saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Ibada ya tatu ni ibada ya kusifu na kuabudu, ni saa 4 kamili mpaka saa 6:30. Tunakukaribisha sana ndugu mtazamaji popote ulipo kwenye kanisa letu ambalo linapatikana Same Shalom Christian Center. Unakaribishwa sana. Napenda pia kukukumbusha kuangalia chaneli yetu ya Shalom Same TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa kila siku, na Mungu akubariki.